Karibu katika kipindi cha Yesu yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu, habari za Yesu, habari za Yesu. Kabla sijaeleza mambo mengi na kutafakari aya ya leo, ni washukuru wale wote walioweza kuhudhuria maombi ya jana na kushiriki kwa walio mbali kwa vipeperushi ambavyo tuliwatumia. Mungu akubariki na neema yake ni kubwa. Tumeona mkono wa Mungu kwa namna ya ajabu ukitenda kazi katikati ya vijana waliokuwepo hapa kanisani kuomba, na Mungu ametuhudumia kwa namna ya pekee. Tunayo imani kubwa na wewe huko uliko, Mungu amekugusa na ataendelea kukugusa na kukujibu mambo uliyoyaomba. Neema yake isimame pamoja nawe. Yawezekana ulikuwa ukiomba kwa ajili ya kijana wako, uwe na imani ndani ya moyo wako ya kwamba Mungu atambadilisha kutoka hali aliyopo kwenda hali iliyo bora zaidi. Neema yake ikutunze siku zote, wewe na uzao wako, wewe na watoto wako. Na tunaendelea na somo sasa, na bado tunamtafakari Yesu kama njia, kama ambavyo tumesoma kutoka katika Injili ya Yohana sura ile ya 16 aya ya 4. Mimi ndimi njia, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa hiyo hicho ndicho tunakitafakari, na leo tutasoma kutoka katika waraka wa Paulo Mtume kwa Wafilipi. Waraka wa Paulo Mtume kwa Wafilipi sura ile ya kwanza, tutasoma kuanzia aya ya 9, tutasoma kuanzia aya ya 9 na tutamalizia aya ya 11. Aya ya 11, na tusome kabla ya kuomba. Anasema, na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote, mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo, hali mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo, kwa utukufu na sifa ya Mungu. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu anayetoa muda wake kufuatilia na kusikiliza masomo haya. Neema ya kwako na uweza wa kwako viwe pamoja naye, ukamponye, ukamgange, ukamuuishe nafsi yake. Neno hili likawe hai kwake, likaishi, likalete matunda, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekusomea aya hizi, mahali hapa ni mahali ambapo Paulo anawaombea wa Filipi, na katika kuomba kwake anaomba sala ya pekee sana. Anasema, na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote, mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo. Kwa hiyo anawaombea wawe watu wa kuishi maisha mema, mioyo yao iwe safi, pendo lizidi kuwa jingi katikati yao. Na hivi ndivyo vitu vya msingi: upendo, moyo safi, maisha mema. Sasa haya mambo yote hawawezi kuyapata, na wakiyapata hawawezi kuyaishi kila siku, maana anawaambia mpaka siku ya Kristo, ikiwa hawaifuati njia ya Yesu. Maana aya ya 11 anasema, hali mmejazwa matunda ya haki. Yanajaaje matunda ya haki ndani ya mtu? Anasema kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna njia tukiiendea tunajazwa matunda ya haki. Kuna njia tukiiendea tunajazwa matunda ya uharibifu. Kuna njia tukiifuata tunajazwa matunda ya upotevu, kwa sababu ni njia ya upotevu. Kuna njia tukiifuata tunajazwa matunda ya dhuluma, kwa sababu ni njia ya dhuluma. Iko njia Yesu Kristo, njia itujazayo matunda ya haki, na hiyo tutaifuata. Kwa nini? Kwa utukufu na sifa ya Mungu. Fungua moyo wako, mkubali Kristo. Huwezi kuitenda haki wala kuona matunda ya haki kama hujamfuata Kristo. Utatamani, utasema, na mimi natamani kufanya wema, natamani kuwa na moyo safi, natamani kupenda, lakini unajikuta tu vitu vinakorogwa. Vinakorogwa kwa sababu njia unayoifuata sio njia ijengayo upendo. Unakuta familia ndani kumetibuka, kila mtu ni wa moto, hasira imejaa. Angalia njia gani mnaifuata. Fuateni njia ya Kristo, upendo utajengwa katikati yenu. Ndugu na ndugu watazidi kupendana, pendo litazidi katika hekima na ufahamu wote.
Pendo litakuwa safi, mioyo yenu itakuwa misafi. Mtajikuta mkiishi maisha ya kutenda wema. Kwa nini? Kwa sababu mmeamua kuifuata njia ya Kristo. Lakini nje ya Kristo itakuwa ni malumbano na ugomvi, kwa sababu njia unayoifuata ni njia inayobeba chuki, hasira, wivu, magomvi, matukano. Na ukiwa katika njia hiyo unajisikia raha kuyafanya. Lakini wale waifuatao njia ya Yesu Kristo wanajua raha ya kupenda. Wale waishikao njia ya Yesu Kristo kikamilifu wanaona umuhimu wa kutenda mema, wanaona umuhimu wa kuwa na moyo safi, na Kristo anawasaidia kufanya hivyo kwa sababu njia yake imebeba vitu hivyo. Njia yake ina mambo hayo. Njia yake imejaa matunda ya haki. Ukiifuata njia isiyo na matunda ya haki utajikuta tu na wewe unatenda mambo mabaya, umekuwa mkaidi. Kwa nini? Kwa sababu umefuata njia ya watu wakaidi. Utajikuta unawatendea watu hiana, unapiga mke wako, unafanya vituko kwa watoto. Kwa nini? Kwa sababu umeshika njia ya ajabu. Umeshika njia ya ulevi wa pombe, umeshika njia ya anasa. Utajikuta tu roho ya ukaidi, roho ya hasira, roho ya kuchukia familia inajaa ndani yako, roho ya umaskini, pesa zako unapoteza ovyo, inajaa ndani yako. Iko njia ukiishika, matunda ya haki yatazaliwa, matunda ya haki yatajazwa kwenye maisha yako. Neema ya Mungu itakufunika kwa namna ya ajabu. Wingu lake Kristo litakuwa juu yako kwa namna ya ajabu. Neema ya Kristo itakutawala, itakuongoza, itafunika maisha yako kwa namna ya pekee sana. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wa haki. Mungu akusaidie moyo wako ufunguke, umpokee Kristo. Mungu akusaidie uone kwamba Kristo ndiyo njia ya kukujazia matunda ya haki katika kuishi kwako. Uone kabisa kwamba Kristo ndiye tumaini pekee tulilonalo kutuleta kwa Baba. Ndiyo tumaini pekee tulilonalo kutuleta katika maisha ya raha, uzima na amani, kutufunikia wema katika maisha yetu. Dakika hizi zilizopo, natamani kuomba pamoja nao. Natamani ufungue moyo wako, umtambue Kristo kama njia. Inawezekana umekaa katika Ukristo siku nyingi na Injili ya Yohana kwako imesomwa mara nyingi, ila hujafuata njia ya Yesu Kristo. Sio kwamba umfahamu, unafahamu habari zake, umezisikia, zimehubiriwa masikioni mwako mara nyingi kwa redio, vipeperushi, mahubiri ya kanisani, rafiki zako wamekuambia, lakini hujawahi kuguswa moyoni kwamba Yesu Kristo ni njia, ni namna ya kuyaendea mambo katika maisha. Ili utende wema na haki, lazima uifuate njia hiyo. Njia nyingine zote zitakuleta katika ukaidi, zitakuleta katika kulipa visasi. Amua leo moyoni mwako, amua leo moyoni mwako kumfuata Kristo kikamilifu, kumpenda yeye kikamilifu, kumtazama yeye kama njia ya kuiendea. Uache njia zote za ulimwengu zinazotaka tuyaendee mambo, na mwisho wa siku zinatujaza majuto, zinatujaza mambo mabaya, zinatujaza hasira. Wewe kwa moyo wako mfuate Kristo, mpende Kristo. Nifuatishe maneno haya. Sema, Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno hili ambalo umelileta kwangu kwa majira na wakati sahihi. Ninakuomba unirehemu na kunitakasa. Nilikutambua wewe, lakini sikukufuata. Leo hii nimejua ya kwamba wewe ni njia ijazayo matunda ya haki kwenye maisha yangu. Tangu leo hii ninaamua moyoni mwangu kukufuata wewe siku zote za maisha yangu. Nitaishika njia hii kwa uaminifu na kwa bidii, nikiishi kutimiza mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akutie nguvu, Mungu akupe hekima na pendo lizidi ndani yako. Mungu akujalie kuyakubali yaliyo mema. Mungu akujalie kuwa na moyo safi bila kosa lolote mpaka kuja kwa Yesu Kristo. Mungu akujalie kujazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo, kwa utukufu na sifa ya Mungu. Ubarikiwe sana.